Ambao ulikuwa ni mchezo wa ligi na ulikuwa ni mchezo muhimu kwa Yanga. Na huu mchezo Yanga alikuwa anahitaji matokeo kwa sababu michezo yake mitatu ya mwanzo yote alikuwa ametoa sare. Na sare ambazo ametoa katika michezo mitatu, michezo miwili alienda kuruhusu magoli na yeye akaenda kufunga magoli. Ina maana kuna sare za moja moja hapo alizoenda kuruhusu kwenye michezo ya nyuma. Simba mchezo wa kwanza alishinda goli 3, mchezo wa pili akashinda goli 3-1, mchezo wa tatu akashinda goli 4-1. Kwa hiyo Simba na Yanga jana walikuwa wanaingia na takwimu ambazo kama zinafanana katika eneo la ulinzi. Wote walikuwa na takwimu za kuruhusu goli karibia katika kila mchezo. Lakini bora zaidi kwa Simba ni kwamba wao walikuwa na sifa nzuri zaidi wanapoenda kwenye lango la mpinzani kwa sababu huwa wanapata matokeo. Ila Yanga changamoto kubwa ambayo inaonekana ni katika eneo la backline ambapo wana tabia ya kuruhusu magoli katika kila mchezo, lakini changamoto ipo katika eneo la mwisho la umaliziaji. Na katika eneo la umaliziaji jana pia limeenda kuonekana kutokana na kukosa ufanisi kwenye eneo la kiungo ambapo wanacheza Captain Jafar Bobo. Mambo yalikuwa mengi, yakapelekea mpaka yeye mwenyewe pia kwenda kujifunga goli, na ndio captain. Na ukiangalia msimu uliopita alikuwa anacheza Simba, na kule Simba alipokuwa anacheza alikuwa anacheza kwenye safu ya ulinzi, kiungo cha beki wa pembeni. Ila Yanga mwalimu Edna Lema anamchezesha eneo la katikati. Sasa kuna vitu ambavyo mimi kwa upande wangu kwenye mchezo wa jana nimeviona na nimejifunza. Simba wanashinda mchezo huu. Ukiangalia katika michezo tangu 2018 ule unakuwa ni mchezo wa 9 Simba anashinda back to back. 2018 ndio ilikuwa mara ya mwisho Edna Lema alikuwa na klabu ya Yanga wakaifunga Simba goli 1-0.
Jamani, hiyo ni Simba Queens sasa. Tuko huko. Mwingine anaweza kando kwanza anaungana na sisi wakati huu.
Ndio naamka.
Kwa hiyo hajui kinachoongelewa. Okay, ni Simba Queens na Yanga Princess.
Yes.
Sasa Simba Queens na Yanga Princess katika siku za hivi karibuni walivyokuwa wanakutana, kwa mara ya kwanza Yanga kumfunga Simba Queens kwenye ligi au tuseme michuano yao ya wanawake ilikuwa ni mwaka 2018. Na goli lilifungwa na Clara Ruvanga ambaye kwa sasa yupo Al Nassr ya pale nchini Saudi Arabia. Baada ya hapo michezo mingine waliokutana 12 kabla ya jana, Yanga alitoa sare 3 na akawa amekubali kipigo katika mechi 8. Kwa hiyo unaona Simba ni mtemi kwenye ligi ya wanawake. Mchezo wa jana Yanga tena imeenda kufungwa kwa goli 1-0, imekuwa ni ngapi? Ni mchezo wa 9.
9.
Simba anaenda kuibuka mshindi, ukiachana na mchezo ambao Yanga Princess alishinda mmoja tu 2018. Mbali na hapo, hizi timu zilikuwa zimekutana msimu huu, ilikuwa ni Oktoba 2 ambapo katika hali ya kawaida walitoa sare ya 1-1 katika ngao ya jamii. Yanga akaenda kushinda kwa penalty 4-3. Kwa hiyo Edna Lema au Mourinho akawa ameingia kwenye takwimu nyingine tena kwamba kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuwasumbua Simba na kuwafunga, kwa sababu mara ya mwisho wakati anaondoka yeye alikuwa amewafunga Simba goli 1 kwenye mchezo wa ligi, na kwenye ngao ya jamii akaenda akashinda, akaenda hatua inayofuata, lakini hakukuzuia jana ubora wa klabu ya Simba kwenda kupata matokeo kwenye ligi. Na kubwa zaidi Simba watajisifu kwenye eneo lao la mawings ambapo yupo Elizabeth Wambui, na Elizabeth Wambui ndo aliopiga ile cross ambayo Yanga wakajiweka. Sasa kwenye ligi Oktoba 19 mwaka huu Yanga ndo alishinda. Alicheza na Simba Oktoba 19. Sasa hiyo Oktoba 19 Simba wenyewe ndo waliojiweka.
Nakumbuka vizuri. Yule bwana mdogo anaitwa nani?
Mzee wangu utakuwa
Wewe ndio unamfahamu vizuri binafsi yule aliyejiweka yule wa Simba.
yule anayekimbia kimbia Kijili Kevin.
Okay.
Kevin Kijili.
Brother Kevi.
Sasa goli namna ambayo lilifungwa na Kevin Kijili ndio goli ambalo Yanga jana walijifunga kupitia Bobo, captain wao. Yaani vile vile tofautiani. Kwa hiyo kama mzee wangu jana ulishindwa kuangalia mpira, basi vile vile haina tofauti. Sema tu tofauti ni dakika. Kwenye ule mchezo wa Yanga wa wanaume ilifungwa dakika 15 za mwishoni za kipindi cha pili, yani kwenye dakika za 80 na.
Yes. Ndio.
Sasa jana wakabadilisha 15 za kwanza tu hapa za kipindi cha pili, kwenye dakika za 50 na watu wakajiweka, imepigwa cross na ile hivyo hivyo imepigwa cross, watu wakajiweka, wakajaa kwenye mfumo. Sasa hivi ni vitu vya kawaida ambavyo ukiangalia sio kila kitu huwa kinasadifu. Mfano pale barani Ulaya, moja kati ya mchezo ambao huwa unavuta hisia za watu wengi sana ni El Clasico.
Yes.
Yaani Madrid anapokutana na Barcelona.
Na nikatoa takwimu hapa, hizi timu zilishakutana kwenye michezo 250. Nikasema kwamba katika hiyo michezo 250 Barcelona kashinda 100, Madrid kashinda kwenye michezo 100 na hapo hivi.
Yes.
Sasa kwenye 106, kwenye 106 kuna sare zao ambazo ni takribani 50 na. Sasa ukiangalia ni kama Madrid ana dominate kushinda hiyo michezo ya El Clasico. Lakini tukija kwa wanawake, katika michezo 16 ambayo Barcelona ya wanawake imekutana na Madrid ya wanawake, hakuna sare hata moja na hakuna ushindi hata mmoja kwa klabu ya Real Madrid ya wanawake. Barcelona ameshinda michezo yote 16 ambayo amekutana na Madrid ya wanawake. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Na sasa baada ya ushindi huo wa dabi kwa klabu ya Simba jana, ameshinda michezo minne mfululizo ya ligi ya wanawake. Mchezo wa kwanza amepata pointi 3, wa pili pointi 3. Kwa hiyo jana amefikisha alama 12 na amecheza mchezo wake wa dabi. Labda mtu ambaye atakuja kumsimamisha Simba Queens kwenye ligi ya wanawake, tusubiri tuone mchezo kati ya Simba na JKT Queens. Asante.
All right.
Yes.
Tuanze.